Naam, karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Goti TV. Uko na mimi G Venga hapa kwa ajili ya kukupa taarifa kemkem za michezo na burudani, lakini pia kwa leo nipo na entertainment na nipo na Rayvanny pamoja na Bad Nation Gang. Hapa nawazungumzia Marioo, Jaiva na Chino Kidd. Ni nini ambacho kipo baina ya hao watu? Ni kile ambacho kinaonekana kwa sasa kuwa Rayvanny hayuko sawa na hao watu na imesababishwa na ugomvi wake pamoja yeye na Marioo. Tunajua kuwa Rayvanny na Marioo hawako sawa na sababu ni Paula wa Kajala. Tunajua kuwa pia Paula alidate na Rayvanny kwa muda fulani hivi zamani zamani hapo before Marioo, lakini baadaye Marioo alivyokuja kumchukua mtoto, inasemekana kuwa Rayvanny still bado alikuwa anaendelea kumfuatilia Paula wa Kajala, kitu ambacho kimesababisha ugomvi baina ya yeye na Marioo. Ndio maana tunaona kuna nyimbo imetoka inaitwa Unanichekesha, kitu ambacho uelewi, ile nyimbo ni wamemdedicate Rayvanny. Ni ujumbe ambao umetumwa na Paula kwa Rayvanny, japokuwa aliyeimba ni Marioo. Tunajua kuwa utunzi wake ni mkubwa sana, so sio kitu kigumu sana kwake yeye kutumia karakta ya mtu mwingine kumwasilishia ujumbe. Ni kawaida kwa msanii mzuri ambaye anajua kuandika na kufanya muziki mzuri na mule ameweza kuzungumziwa kwenye sehemu tofauti tofauti, akiambiwa kuwa bado simu zake anapiga sana, message anatuma. Sometimes akiwa Marioo yupo pamoja na Paula, anaona call za Rayvanny kwa Paula, kitu ambacho kimemkwaza sana Paula, kimemkwaza sana Marioo, lakini pia hata Paula naye anaonyesha kukwazika kwa sababu kwa sasa hayuko tayari kuwa naye Rayvanny.